Tamasha leo hakuna chama. Niko na katibu mrembo Tanzania mzima wa Chama cha Mapinduzi, atajitambulisha, atazungumza. Bado tupo katika mwendelezo wa tamasha letu na ndio kwanza tunaanza. Karibu katibu, jitambulishe na uzungumze kidogo hali ya tamasha.
Kwa majina yangu naitwa Husna Jafari Ogupeni, ni katibu wa UWT wilaya Mafia. Tupo katika Mafia Island Festival na leo tumeanza asubuhi kuanzia saa 12 hadi sasa hivi tupo katika Mafia Marathon, na baada ya hapo tutaendelea na matukio mengine. Kiukweli ni jambo ambalo kubwa na ni nzuri sana, na hili jambo litadumu ndani ya siku 3, lakini litaenda kufungua milango mingi ya biashara, milango ya utalii, vitu vingi vingi sana vitakuwa vimefunguka ndani ya Mafia yetu pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Wanawake, kwa sababu wewe ni katibu wa wanawake, unaona wanaenda kunufaika vipi na tamasha hili?
Kiukweli wanawake wanaenda kunufaika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu katika miongoni mwa vitu au malengo ya hii festival ni kwenda kufungua ile milango ya kibiashara, na kama tunavyojua wanawake wengi sana huku wanajihusisha na masuala ya kibiashara, sana sana uchumi wa bluu. Wanajihusisha na masuala ya mwani, wanatengeneza sabuni, wanatengeneza mafuta, wanatengeneza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mwani. Kwa moja kwa moja wanawake wanaenda kunufaika kwa kiasi kimoja au kingine, kwa sababu wao ni walengwa wakubwa katika huu uchumi wa bluu.
Asante sana. Shukrani katibu. Asante.